Okay, umeona?
Muda wa kuseli huu.
Mama hii umesema una nini?
Hiyo usiniweke kwenye vile. Kajala na kukata mtama dakika hii.
Sijaweka. Sijaweka.
Dumbukiza huko au unaenda na mdogo wako.
Tuambie bibi.
Inabidi tuwakaribishe watu dukani kwa Paula.
Wakaribishe basi. Tuko wapi leo kwanza?
Hey guys, tuko dukani kwa Paula jamani, mje msupport, anafanya sale ya 50% ya vitu vyote dukani, viatu, nguo. Baba yake hadi amekuja kutoka all the way from Arusha kuja,
Mdogo wake.
Muda wa kupiga promo.
mdogo wake, mama yake, Auntie yake niko hapa.
Hi guys.
Auntie. Jamani, karibuni.
Njooni basi dukani tumalizie jamani.
Cha utundu huyu hapa.
Sijapaa vile. Anajificha.
Wewe umeweka filter wewe.
Ukoo mzima Sijaweka filter.
Yeah, you did. Look how I look.
Kwa hiyo mimi siko hivi.
Filter unakuwaje?
Hajaweka huyu kweli? Ni fake.
Hai, watu wengi sana.
Watu wamekumisi babu huko.
Ehe. Sasa mjukuu mbona hujatuletea leo?
Mjukuu si ndo unaenda kumwona Paula.
Wewe kaenda mjukuu asingeweza kuja hapa.
Paula. Mjukuu vipi?
Ile kauli ya kusema kwamba wazazi hawaachani, basi hii ndio itakuwa maana halisi ya kile ambacho unakiona kwenye hii video ambayo tumekuwekea hapa, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wanafahamu ni kwamba P-Funk pamoja na bibie Kajala hawapo kwenye mahusiano, lakini kile ambacho watu wanasema usioe mwanamke ambaye tayari ana mtoto au usiwe kwenye mahusiano na mwanamke ambaye tayari ana mtoto. Niambie kwenye sehemu ya comment kwanza, hiyo kauli wewe unaichukuliaje? Niko na Rami Lee hapa, tutazungumza mengi zaidi kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa kwamba huenda Harmonize akawa amerudiana na bibie Kajala, lakini kwa hii video ambayo tumeiona hapa kuna mengi zaidi ya kuzungumzia hapa. Kikubwa ni wewe kubaki na sisi kwa kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii. Wewe utaoa mwanamke ambaye tayari ana mtoto?
So kuoa tu, hata kudate na mwanamke ambaye tayari ana mtoto. Sijawahi na sijafikiria hiyo kitu hiyo.
Okay.
Yeah, mwisho siku ndo nakuwa kama hivi Harmonize na Kajala, si unaona?
Sawa. Moja kati ya kitu ambacho watu wengi walikuwa wanafikiria ni kwamba huenda Harmonize atarudiana na Kajala kirahisi zaidi, lakini kwa mahusiano ambayo tunayaona ya P-Funk pamoja na Kajala, kwa sababu hii video inaonyesha namna ambavyo wameenda kumsupport mtoto wao kwenye duka lake, na wanaonekana wana furaha kabisa, wanaitana bibi na babu. Kwa namna ambavyo unaona haya, huu karibu wa P-Funk, lakini pia tu sio karibu, mahusiano ya P-Funk pamoja na Kajala, nafasi ya Harmonize unaiweka wapi?
Kwa upande wa pili naweza nikasema naiweka pale pale au naiweka katikati, kwa sababu P-Funk unajua ana mkeo, unajua. Ana mahusiano yake mengine. Kwa hiyo unaweza tu akawa ameenda tu, unajue hata mkiachana so chanzo cha nyinyi kutoongea, kutoongeleshana wala kusemeshana. Kwa hiyo inawezekana kawa yani Kajala na P-Funk bado hawajarudiana, ila tu ni ile hali tu.
Hawawezi kurudiana kwa sababu P-Funk ana mahusiano yake. Vaa basi uhusika wa Harmonize unapoiona hii video, nini ambacho kinakuja kwenye kichwa chako?
Sina changu.
Moja kati ya vitu ambavyo mimi nimefurahi zaidi ni kuona namna ambavyo P-Funk anaitreat familia yake. Unajua watu wengi sana kwenye maisha wamekuwa ni wagumu sana kuishi na wanawake au wanaume ambao tayari washapata nao watoto. Nimekutana na comment moja akasema hao wanaishi hivi vizuri kwa sababu tu wana pesa. Je, pesa inaweza ikawa inachangia mahusiano ya watu ambao waliachana muda mrefu ikawaweka karibu au wakawa hawana kinyongo na wakaishi vizuri?
Naweza nikasema inachangia, ila pesa inachangia sana, kwa sababu hata kama una pesa mnaweza mkaa mnapiga story fresh, mnaongea fresh, ila ukiwa na pesa sasa ile furaha ni kama mlikuwa mnatabasamu, sasa mnacheka hadi sauti zinatoka. Kwa hiyo pesa inachangia, vijana tafuteni pesa bana.
Harmonize kuitwa babu kama akirudiana na Kajala inasui au Waislamu wanasema inasui, inapendeza kweli?
Inogi. Hata wewe mwenyewe angalia tunamuita Harmonize babu Inogi. Wewe mwangalie Kajala alivyokuwa anamuita P-Funk babu ilivyokuwa inanoga.
Inanoga.
Ila sasa Harmonize eti ndio itwe babu.
Babu na bibi Amara.
Eti Mario atoke eti bamkwe.
Bamkwe Harmonize.
Inogi hata kidogo, yani hata kidogo yani. Yeah.
Okay, sawa. Kwa hiki ambacho kimetokea kwa hii video, Ya P Funk pamoja na Kajala. Unamuona Kajala ni mwanamke wa aina gani na ni mama wa aina gani kwa Paula, lakini pia ni bibi wa aina gani na ni mkwe wa aina gani kwa Marioo?
Naweza nikamwona yani kwa jinsi video jinsi ilivyo, naweza nikamweka Kajala ni mama bora kwa Paula, kwa sababu yani kuna kitu ambacho amemfundisha kwamba mimi na baba yako miaka mingi sana tuliachanaga, lakini kuna ile love ambayo na support ambayo ninakuonesha mwanetu, yani ni ipo. Hata ikitokea labda umeachana labda na Marioo au labda so Marioo, Rayvanny, si alikuwa na date na Rayvanny, mmeachana na Rayvanny, siwe chanzo cha wewe kutozungumza na Rayvanny. Ndio kitu ambacho anaonesha Kajala kwa mwanae. Yeah.
Okay. Sawa, ukijaribu kuchambua namna ambavyo wamefanya hii surprise kwa mtoto wao, wameonyesha namna ambavyo wanampenda, wameonyesha kama familia, wameachana na haya maugomvi na vitu kama hivyo. Watu wengi sana wamekuwa wakidai kwamba mimi siwezi kuoa au mimi siwezi kudate na mwanamke ambaye tayari ana mtoto, na huenda hii pia ikawa inatoa hiyo tafsiri, kwa sababu kuna kitu ambacho kinakuwaga kama wivu hivi kuona watu wako pamoja alafu wewe ndio uko naye kwenye mahusiano. Inafundisha nini kwa watu ambao wapo kwenye mahusiano na watu ambao tayari wana watoto nje ya ndoa?
Yani inafundisha usiwe na wivu. Yani ukishampenda mwanamke ambaye ana mtoto wake usiwe na wivu. Sasa nikutolee mfano mzuri kwa Zuchu na Diamond. Diamond si ana mtoto na ana watoto kwa Zari the Boss Lady.
Sio ana mtoto, ana watoto.
Mara nyingi sana tunamuona Diamond anaenda kwa Zari, wanafanya party, wanakula. Kwa yani kama una wivu unaona hii jinsi gani, namna gani kwamba jamaa anarudiana naye nini.
Tulimuona Shakibu aliamua kuachana na Zari baada ya kumuona Diamond ametinga pale nyumbani bila taarifa.
Ndo maana yake sasa nikakwambia kwamba yani ukisha date na mwanamke ambaye amezaa nje, yani alishazaa na mwanaume mwingine, kwa hiyo yani kuna vitu ambavyo inabidi yani wivu inabidi utoe, kwa sababu ujue ile ni damu. Alafu damu ni nzito kuliko maji. Yani hata wewe hapo nitokee yani mke wako labda mmegombana, labda alikucheat, labda umefanyaje, yani kama umemchukia, lakini kutokana na mtoto wako lazima tu utaenda kuongeleshana naye, kumwangalia mwanao. Yani ni lazima hiyo itatokea hivyo. Kwa yani kwa sisi wanaume, yani ukisha date na mwanamke ambaye ana mtoto, basi kubali yote. Kuwa mpole.
Sawa, kwa hiki ambacho pia kimeonekana hapa, so kwa wale ambao walikuwa na tafsiri kwamba, kwa sababu umeniambia kwamba inawezekana kwamba bado Kajala akarudiana na Harmonize pamoja na vitu kama hivi kuendelea, lakini kwa mashabiki wengi walikuwa wanategemea kuona labda Harmonize anaifanya haraka, labda kumuonyesha mpenzi wake mpya. Kuchelewa huku kwa Harmonize kuwaonyesha mashabiki zake mpenzi wake ambaye yupo naye kwenye mahusiano, kwa sababu waishazoea kuona Harmonize yupo kwenye mahusiano, inamaanisha kwamba kuna ugumu ambao Harmonize anaupata kwa kumrudisha Kajala.
Ugumu upo mkubwa sana. Unamwona sasa hivi Harmonize muda wote story zake yuko Insta story zake muda wote yupo gym.
Anatoa stress.
So unajua sasa ningesema kwamba anatoa stress. Unajua kuna vitu ambavyo vinanichanganya sana. Ukiangalia story ya Kajala, story zake Insta story yuko gym. Harmonize ne yuko gym. Kwa hiyo inamaanisha kwamba Harmonize anajitahidi kufanya vitu ambavyo Kajala anavipenda ili mradi amshawishi fulani hivi. Kwa hiyo bado ugumu ni upo mkubwa sana, bado ugumu upo mkubwa sana. Alafu kuna kitu najiuliza kwamba lile duka la Paula, lile duka la Paula si ni la
Kwamba Harmonize aliweka mchango pale.
Sasa kwa nini Harmonize hatujawahi kumuona ni tangu
Alienda au baada ya kuachana hajawahi kwenda.
hajawahi kwenda? Sasa kwa nini sasa kati alishaimbaga?
Sasa mmeachana, kila kitu ukiachana kila kitu kinabaki ulipokiacha, au unataka mnyang'anye na pesa alizoweka?
Mbona range zilirudi?
Sasa zile zilikuwa ni nje ya makubaliano pale, si alitoa mchango kwa mjukuu au kwa mtoto,
Au ndo tunarudi kule kule, alikuwa kuku na mayai, alikuwa anataka.
Yote yanawezekana. Bana, tuambie hapo kwenye sehemu ya comment kuhusiana na hiki ambacho tumekusogezea hapa, kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo vimeendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii ambayo sisi huwa tunapatikana. I go by the name JS, na nilikuwa na kijana wangu hapa, acha ajitambulishe.
Yeah, can call me Ramri, my sister do ananiita nigga.